Aliwauliza Abu Jahli watu wa Maka, hivi nyinyi mnamuona Muhammad anafanya upuuzi wake huu wa kuswali swali hizi swala zake za kurukuu na kusujudi? Wakasema ndio, tunamuona mara nyingi anaswali swala zake hizo. Akasema siku nikimkuta mimi anaswali mbele yangu kasujudi, mimi natimba shingo yake mpaka afe, siondoi mguu. Allah akamwambia Mtume, hilo wala lisikutishe, falyadu nadiyahu sanadu zabania, wacha aite anaowaita na sisi tutawaita zabania, fasta tu watafika hapa wamshughulikie. Ikatokezea coincidence, siku moja Abu Jahli akamuona Mtume kweli anaswali, akasema he, ile siku imefika, nilishamuonya nisikuone kufanya hili jambo. Kwa hiyo Mtume kaswali, Abu Jahli akamsogelea kutaka kutekeleza ahadi yake. Alipofika karibu na Mtume, watu wanatafuta fursa hiyo, wasema he, amalize basi hili jambo leo, tupumzike na sisi, maana mjini pameingiliwa hapo, imekuwa fujo. Sasa akamsogelea, mara wakamuona anarudi nyuma na anajikinga kwa mikono yake hivi kama kuna shari mbele yake, lakini watu hawaoni, wanamuona kama anafanya usanii tu. Wakamuuliza, haya kulikoni, mbona hivyo? Akasema, wallahi nilipomkaribia nimeona handaki mbele yangu pale, baina yangu na yeye pamefanyika handaki kubwa lina moto, moto unawaka, sio mchezo. Sasa mimi nilikuwa narudi nyuma kukimbia ule moto pale unaowaka, kwa hiyo sikuweza kumfikia. Abdullah ibn Abbas anasema lau angelimkaribia basi Allah angetuma malaika wake wangemrarua pale kiungo baada ya kiungo. Lakini mtume alikuwa yuko under protection, ni maasum, kahifadhiwa na Allah. Watu tu kumtishatisha vitisho vidogo vidogo, alikuwa haogopi. Kwa hiyo Abu Jahli ndo alikuwa na maringo kiasi hicho na kibri kikubwa kiasi anamwambia Mtume, wallahi la tastati'u anta wa rabbuka an taf'ala bi shay'a, wallahi Muhammad, wewe na huyo Mungu wako mshirikiane pamoja, hamna uwezo wa kunifanya chochote mimi. Huyo ndo Abu Jahli alivyokuwa. Wallahi inni la a'zu ahli alwadi, mimi katika watu wa nchi hii nina nguvu zaidi, katika watu wa Maka mimi hapa nina nguvu. Thumma lam yalbas an qutila bibadrin, baada ya kusema maneno haya ya jeuri, haukupita muda mrefu akauawa katika vita vya kwanza vya Badri. Abu Jahli ukauawa vita vya kwanza vya Badri. Sharra katlatin, tena kauawa kifo kibaya kweli kweli, kauliwa kifo kibaya sana. Hivi ndo Allah anavyosema, aula laka fa aula thumma aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Kararahu mubalaghatan fi tahdidi wal waidi, ameikariri Allah kauli hiyo kuonyesha upeo wa juu wa makamio na makemeo. Kaannahu yaqulu, kama kwamba anasema, inni ukarriru alaika tahdhira watakhwifa, mimi ingawaje Mola wako na wewe kiumbe, ninakariri maneno ya kukutahadharisha na ya kukuhofisha. Fahdhar, chukua tahadhari wewe kiumbe. Wantabih linafsika, hebu tanabahi, usalimishe nafsi yako. Kama kwamba anamwambia hivyo. Aula laka fa aula, ole wako, ole wako. Maana ole wako huambiwa mtu hajatiwa mkononi, ole wako nikikushika. Sasa kama kuna namna ya kujirekebisha, ujirekebishe mapema. Kwa hiyo na Allah kamwambia kiumbe wake hivyo, au anawaambia hivyo viumbe wake, chukua tahadhari na utanabahi, uiokoe nafsi yako, kabla nuzuli luqubati bika, kabla adhabu yangu haija kushukia. Na mtu madamu hajafa, wakati wote akijielewa, akitubu, anakubaliwa toba yake. Lakini wengine mamwamba kama hawa hawakutubu mpaka wakati wa mauti, yuko kwenye sakaratul mauti, ananasihiwa asilimu, hakutaka. Abu Jahali. Walamma dhakara fi awali sura, Na baada ya Allah kututajia mwanzo wa sura imkana alba'thi, uwezekano wa kufufuliwa waliokufa, aliposema bala qadirina ala an nusawiya banana. Mwanzo katuambia uwezekano mtu aliyekufa, mbona uwezekano wa kumrejesha upo? Tena kumrejesha aliyekufa ni kazi rahisi kuliko kule kumuumba mara ya kwanza wakati hajakuwepo. Baada ya kututajia huko kwenye aya za mwanzo uwezekano wa kumfufua aliyekufa, dhakara fi akhiri sura, ametaja Allah huku mwisho wa sura al-adillata ala al-ba'thi wan-nushuri, dalili zinazoweza kumsaidia mtu kwa akili yake akathibitisha kweli inawezekana kumfufua aliyekufa na kuwakusanya wa mwanzo na wa mwisho. Uwezekano huo upo. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ayahsabu linsanu an yutraka suda, kwani mwanadamu kwa fikra zake anadhani kaletwa hapa duniani halafu hana jukumu lolote yeye, hawajibiki popote yeye, yuko huru kufanya kila linalowezekana. Suda maana yake katelekezwa, yeye afanye mambo yake mwenyewe, kama ng'ombe pori vile, hana mchunga, aelekezwi leo mpeleke mbuga hii, leo mpeleke kwenye majani haya, anajitafutia mwenyewe. Binadamu ndo anadhania hivyo, kaachwa hapa duniani mambo yake yajisetie mwenyewe anavyotaka. Hakuachwa hivyo, kaja hapa kwa malengo na kaletewa utaratibu. Ayahsabu linsanu, hivi anadhania mwanadamu, an yutraka suda, kaletwa hapa ili aachwe yafanye anavyotaka mwenyewe. Hivyo sivyo maana yake. Afayadhunnu linsanu an yutraka hamalan, hivi mwanadamu anadhania kaletwa duniani kaachwa tu afanye mwenyewe inavyowezekana. Min ghairi ba'thin wala hisabin wala jazain, yani afanye anavyotaka kama dhalimu adhulumu tu, halafu mwisho wa dhuluma yake hapana neno. Kama ni madhulumu adhulumiwe tu, halafu baada ya kudhulumiwa yameisha. Itakuwa basi huyo Mungu mmemkadiria vibaya, mnamdhania sivyo. Kuna watu wanadhulumu katika ardhi hii mpaka ukasema labda Mungu hayupo kweli. Maana wanaodhulumiwa wengine ni hao wanaosema wanamjua Mungu, wanamuomba Mungu, wameomba we, na maombi yao wala hayajaleta athari inayoonekana duniani. Wengine husema hivyo vya mtara vyao ndo vimefanya nini? Wamesoma ala mtara mia mia, haya haya, alafu wakajikuta yuko safe, hapana jambo. Sasa hivyo vya mtara vyao havitushughulishi. Wameomba pale, wameomba dua, hivyo vidua vyao havifiki hata sentimita 5 hapo juu. Dhalimu anaendelea kudhulumu na anayedhulumiwa anaomba, anaona majibu yanachelewa, mpaka wote wanaweza wakasema nadhani Mungu hayupo kweli. Maana asema hapendi dhulma, mbona mimi nadhulumiwa na ninamuomba hachukui hatua yoyote. Mitihani ya Allah migumu sana. Sasa binadamu wanadhani kaletwa hapa duniani afanye anayoyafanya, halafu hiyo hakuna neno jingine litakalojiri baadaye. Si dhana sahihi. Aliyedhulumu lazima aone matokeo ya dhulma aliyoifanya, na aliyedhulumiwa lazima aone matokeo ya kudhulumiwa kwake, alipwe haki yake. Kwa hiyo asidhanie mtu duniani kwamba yupo yupo tu anafanya mambo yake, siku ikisha anaondoka, hakuna chengine. Hapana, watu watafufuliwa, watarejea tena kwenye uwepo, watakumbushwa matumizi ya muda wao wa kwanza, na wataonyeshwa walioyatenda ndani ya muda huo, halafu yapigwe thamani, waambiwe thamani ya kazi yenu ni hii, kama ni nzuri au mbaya, watakuta malipo yao. Afayadhunnu linsanu, hivi anadhania mwanadamu, an yutraka hamala, kaletwa duniani halafu aachwe tu aishi kwa mujibu wa akili yake, min ghairi ba'thin wala hisabin Wala jaza. Baada ya kuishi anavyotaka akafanya alivyoweza, hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna malipo. Ndo anavyodhani hivyo mwanadamu. Wabiduni taklifi, na anadhani kaletwa hapa asipewe majukumu, majukumu ajipe mwenyewe tu, asikalifishwe mambo. Hivyo sio fikra sahihi. Bihaithu yabqa kalbahaim, anadhani binadamu kaletwa hapa duniani kalbahaimil mursala, kama wanyama wasio na mchunga, wapo tu wanatembea mitaani, mabarabarani, au wako tu msituni. Na binadamu ndo anadhania kaletwa hapa hivyo tu. Hayuko hivyo. La yambaghi lahu wala yaliqu bihi hadha alhusbani, haipaswi mwanadamu kujisikia yuko huru. La yambaghi lahu, haimpasi mwanadamu kujisikia yuko huru kufanya kila analoweza kufanya. Wala yaliqu bihi hadha alhusban, wala haifanani binadamu kuwa anafikira kama hii. Hapaswi binadamu kudhania kama hivyo kwamba mimi niko huru kutumia akili yangu nifanye kila ninaloweza kufanya na hakuna chochote kitakachotokea baadaye. Hapaswi binadamu kufikiri hivyo. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Sasa hivi ndiyo ana akili, ana mali, ana elimu, ana hichi, ana hichi. Mwanzo wake kabla ya kupata hivi alivyo navyo, alam yakun nutfatan, mwanzo wake si alikuwa tone tu la manii? Alam yakun nutfatan, si alikuwa tone dogo tu, min maniyin, la manii, yumna, yaliyomiminwa sehemu fulani kwenye mfuko wa uzazi. Si alianzia hapo kabla hajawa mtu sawa sawa? Si alianzia hapo manii yakawa mtu. Thumma kana alaqatan, halafu manii haya Allah akayageuza kijitonge kidogo cha damu. Fakhalaqa fasawa, kitonge hichi ndo kikaumbwa kikakuzwa mpaka kikakamilishwa umbo la mtu kamili, ambaye ndo atakuja kujivuna baadaye. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna ni swali, kama Allah anauliza swali, na swali hili alistifhamu litakriri, si suala ambalo wanatakiwa wajibu, ni suala ambalo linamtaka akiri kwamba huu ndo uhalisia. Kabla hajawa mtu sawasawa, huyu alianza na tone ndogo ya manii. Ama kana hadha linsanu nutfatan dhaifa, kwani si alikuwa binadamu huyu tone dhaifu, mimai mahinin, linalotokana na maji dhalili. Kabla hajawa raisi, hajawa msomi, hajawa profesa, hajawa tajiri, mwanzo wake si alikuwa manii tu huyu, yakawekwa sehemu maalumu kwenye mfuko wa uzazi. Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, tumepita kwenye Suratul Mursalat. Kwani mimi si nimekuumbeni nyote kutokana na maji dhaifu tu? Alam nakhluqukum min ma'in mahin, sikukuumbeni kutokana na maji dhaifu. Faj'alnahu fi qararin makin, maji hayo nikayaweka kwenye kizuizi makini, sehemu maalum. Hapa patapita steji zote za kumuumba kiumbe mpya. Ila qadari maalum, nikakuweka kwenye kizuizi hicho kwa muda maalumu. Miezi 9 ushakamilishwa, ukaja kitoto kichanga. Faqadarna, tukakuseti hapo. Fa ni'mal qadirun, mpaka umetimia mtu sawa sawa, lakini umekuja mduchu. Kwa hiyo ujue sisi ni wakadiriaji wazuri tulioje. Umeanza mduchu, tukakukuza tukakukuza mpaka tuliposema hapa ndo anapostahiki, basi hauendelei ukuaji tena. Kuna muda maalumu ambao wewe unakuwa mpaka ukafikia hapo ulipofikia, hapa hakui tena. Labda kitakachoongezeka ni maarifa yako ya elimu, maana elimu haina ukomo wala rika. Hata watu wazima wanaongeza kisomo, wanapata elimu na maarifa zaidi. Yote kakukadiria Muumbaji. Kwa hiyo ulikuwa ni tone dhaifu la maji dhaifu, Yuraqu wa yusabu fil arhami, yanamiminwa kwenye mifuko ya uzazi. Hapo ndo anaanza kutengenezwa mtu. Walgharadhu, na makusudio ya aya hii, bayanu hakarati halihi. Allah amemkumbusha binadamu alikotokea, kumbainishia ya udhaifu wa hali yake, ni kiumbe dhaifu. Wa khuliqa insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu. Maana mbuzi anazaliwa leo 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 anatembea mwenyewe na miguu yake, lakini subutu mwanadamu mpaka papite miaka miwili hapo pengine ndo atembee tena, anaanza kusota, kutambaa, kujifundisha kusimama dede, kesha anaanguka. Wanasumbuka watu kumuengaenga mpaka akue. Lakini mnyama angalau yuko vizuri, anazaliwa leo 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 anaweza kusimama akenda. Lakini binadamu pamoja na kwamba mjanja sana, ni kiumbe dhaifu, anabainishiwa ule udhaifu wake, lakini ndo anakuwa jeuri kupita maelezo. Kaannahu yakulu, kama kwamba Allah anasema innahu makhluqun min almaniyi, mwanadamu ameumbika kutokana na manii, alladhi yajri majra albauli, manii huwa yanapita kwenye njia zinazopita mkojo. Kuna mwanawachuoni mmoja alisema, kaifa yatakabbaru man kharaja min sabili albauli marrataini, inakuwaje mtu awe na kiburi? Inakuwaje awe na kiburi mtu aliyepita kwenye njia za mikojo mara mbili? Yaani mbegu ilipotoka kwa baba inapita kwenye urethra na mkojo ndo unapita pale pale, na yeye ndo anapita. Na inapotoka mbegu kwa baba kwenda kwa mama ni sehemu ile ile nyeti ambayo hukaa akakidhi haja yake, na akizaliwa ndo anatoka kwenye sehemu ile ile nyeti. Mtu huyu inakuwaje awe na kiburi, hana heshima hata kwa muumba wake? Anakuwa na kiburi, sio mchezo binadamu. Kwa hiyo anakumbushwa udhaifu wake, katokea sehemu hiyo dhaifu mno. Thumma kana alaqatan, alafu tone lile la manii likakuzwa likawa tonge la damu. Fakhalaqa fasawa, Allah akashughulika akadili nalo akaliumba mpaka akamtimiza kiumbe sawasawa. Ana mishipa, ana mifupa, akawekewa macho, masikio, moyo, utumbo na kila kitu. Vimefanywa hivyo vitu kizani. Hakuna ufundi wa baba wala wa mama ulioingia huko kuchangia chochote. Kazi imefanywa mpaka ukatoka uko salama mzima, si mlemavu. Kwa wewe uliotoka sio mlemavu, alafu hata shukurani huna. Thumma asbaha ba'da dhalika qit'atan min damin thumma kana alaqatan, yani haya manii haya baada ya kuwekwa kwenye mfuko wa uzazi, thumma asbaha ba'da dhalika, halafu manii yale yakawa baada ya kuwa manii, qit'atan min damin ghalidhin, ikawa ni kijitonge cha damu nzito, damu nzito, mutajammadin, ambayo iligandishwa, inaitwa clotted blood, sio ile damu ya kutiririka. Yushabihu alalaqa, kitonge hichi cha damu kinashabihiana na kitu kinachoning'inia juu. Fakhalaqahu Allahu, kitonge hicho Allah ndicho alichokiumba, biqudratihi, kwa uwezo wake, fi ajmali suratin, akakitengeneza kikawa kiumbe chenye sura nzuri. Kitoto kizaliwa watu wote wanakipenda kukishumu, kibimba kinapendeza kitoto. Allah ndo kafanya hiyo kazi. Wasawa suratahu, Allah akaifanya sawasawa sura yake, maana kila mmoja hupewa sura yake. Huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yasha, Allah ndiye anayekuwekeeni sura kwenye matumbo ya mama zenu anavyotaka yeye. Aya nyingine nasema fi ayi suratin ma shaa rakabaka, sura aliyotaka yeye kukupa ndiyo aliyokurekebisha nayo. Kwa hiyo muonekano ulionao pia hukuchagua, ni chaguo lake mwenyewe aliyekuumba. Kwa hiyo akakuweka sawa Na akakupa sura nzuri, unatofautiana na wengine, na kila mwenye kujiangalia husema mie mzuri zaidi kuliko wengine, anajivuna. Wa atqanaha fi ahsani taqwimin, halafu Allah katika kumuumba binadamu akakamilisha umbo lake, akamuweka kwenye umbo zuri zaidi. Faja'ala minhu, tunazungumzia nutfatan, tone la manii. Faja'ala minhu, Allah akajalia kutokana na tone la manii. Manii ndo yale yale, lakini akajalia kutokana na yale manii azaujaini, akatengeneza viumbe wa aina mbili, adhakara wal untha. Anaweza akawa mwanamme au anaweza akawa mwanamke. Yani faja'ala min hadha al-insani, akajalia Allah katika kumuumba huyu mwanadamu sinfaini, akawaumba wanadamu wa namna mbili, dhakaran wa untha, wanazaliwa watu wanaume na wanawake, biqudratihi taala, kwa kudra yake, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anaamua. Walillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Yakhluqu ma yashau, Allah ndiye khaliq. Kwenye maeneo ya ulimwengu Allah anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, Allah humpa hiba, humtunukia anayemtaka katika viumbe wake watoto wa kike watupu. Wayahabu, na humpa hiba, yani humtunukia, liman yasha, yule anayemtaka, adhukura, watoto wa kiume watupu. Mwingine humpa wa kike tu, mwingine humpa wa kiume tu. Au yuzawijuhum, au mwingine humchanganyia, dhukuranan wa inatha, akampa watoto wa kike na wa kiume, au wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na Allah humjalia anayemtaka akawa mgumba au tasa, hapati hata wadawa. Inna Allaha alimun qadir, Allah ni mwenye elimu na ni muweza. Kwa hiyo anaumba, yeye ndiye muumbaji, na katika kuumba hashirikiani na yoyote, hufanya anachokitaka. Kaumba wanaume na wanawake, dhakaran wa untha biqudratihi taala, kaumba wanaume na wanawake kwa uwezo wake Allah mtukufu. Hadha huwa aslu linsani, hii ndiyo asili ya mwanadamu. Wa tarkibihi, na utaratibu wa kuumbwa kwake mpaka akakamilika binadamu uko hivyo. Inaanza manii, inageuka kuwa damu, damu inageuka kuwa kipande cha nyama, nyama ile inavishwa, inageuzwa kuwa mfupa, mfupa unavishwa tena nyama juu, alafu baada ya mfupa kuvishwa nyama, mfupa uko ndani, juu kuna nyama, ndiyo inaanza shaping. Anawekwa kichwa, mabega, mikono, kifua, utumbo, miguu na nini, mpaka anakamilika, anakuwa binadamu kamili, ila mdogo. Anapewa umbo la kuishi pale anapotengenezwa, makuzi yake yatakuja kufanyika akija duniani. Fakaifa yaliqu bimithli hadha dhaifi, sasa inafanana fanana vipi kwa mfano wa kiumbe dhaifu kama huyu binadamu, na steji kama hizo ndo alizopita, inafanana fanana vipi an yatakabara, kiumbe huyu baadaye awe na kibri? Hata hii historia yake fupi ya hivi karibuni tu anaisahau. Inafanana fanana vipi binadamu kuwa na kibri, tena kuwa na kibri hata kwa muumba wake pia aliyemuumba. Fakaifa yaliqu bimithli hadha dhaifi, inafanana fananaje kwa kiumbe dhaifu kama huyu mwanadamu an yatakabara ala taati llahi, awe na kibri katika kumtii Allah mola wake aliyemtoa kwenye udhaifu. Alaisa dhalika biqadirin, hivi aliyemuumba hivyo binadamu kutokana na sababu dhaifu, kitone kimoja, kiseli kimoja kisichoonekana na macho, kaumbwa mtu, alafu anasema mimi nikishakufa sipatikani. Unamwambia nani maneno hayo? Usipatikane vipi? Unapatikana tu we, utarudia, utarudi kwa muumba wako. Alaisa dhalika, hivi hakuwa aliyeyafanya hayo Kutokana na seli moja akaumba mtu. Biqadirin, hakuwa na uwezo ala an yuhyiya almauta, wa kumpa uhai mtu aliyekufa. Ile mbegu moja manii yalikuwa ni madogo sana, haielekei kwamba atapatikana mtu awe mjanja baadaye. Lakini mtu keshakuwa mtu mzima na mambo yake na aliyoyafanya, kalazwa ndani ya udongo, useme hapatikani tena. Akili gani? Aliyemtoa binadamu kwenye hali ya umanii hawezi kumrejeshea uhai baada ya kufa? Ndo suala la mwisho. Hebu linganisha kazi ile ya kwanza na hii ya pili, ipi ngumu? Alaisa dhalika alilahu alkhaliqu alhakimu, hivi hawezi Mola huyu anayeumba mwenye kukifanya vizuri kila anachokiumba, alladhi anshaa hadhihi alashyaa alajiba, Mola ambaye ameanzisha vitu vya ajabu kama hivyo. Manii yanageuka kuwa mtu, manii yanageuka kuwa mbuzi kama ni manii ya mbuzi, manii ya ng'ombe yanageuka kuwa ng'ombe mzima, akauzwa bei kubwa tu. Aliyefanya hivi kuumba kiumbe kutokana na sababu dhaifu, anaumba kiajabu kabisa. Wa aujada al-insana min ma'in mahin, na muumba huyu ndiye aliyemvumbua binadamu kutokana na maji dhaifu, ndo sababu ya kuumbwa kwake. Sasa muumba huyu hakuwa biqadirin, kuwa ni mwenye uwezo. Unamfikiri muumba huyu aliyemuumba binadamu kutokana na sababu dhaifu, unamfikiria hawezi tena ala iadati alkhalqi ba'da fanaim, hawezi kuwapata tena viumbe wake baada ya kupotea kwao. Akishakufa unasema hapatikani tena, keshaoza atapatikanwa vipi? Hapo mwanzo alikuwa hakuna kitu, kuna mbegu moja tu, seli moja tu, kapatikanwa mtu. Kwa nini mwanzo apatikane na huku mwisho ishindikane? Bala, kwa nini asiweze? Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu. Ruya, imesimliwa hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha qaraa hadhihi alayati, alikuwa akisoma aya hii mtume, qala, huwa anasema subhanaka allahumma bala. Akisoma aya hiyo, alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, aliyemtoa huko binadamu hana uwezo wa kumrejesha baada ya kufa? Mtume anasema subhanaka allahumma bala, umetakasika Mola wetu, kwa nini ushindwe? Kwa nini usiweze? Unaweza. Hiyo bala maana yake unaweza, ili jambo jepesi tu kwako, unaweza. Narudia leo hapo tuliposoma, siku nyingine kabla ya kuingia sura nyingine tutakuja kuipitia yote sura nzima inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fala saddaqa wala salla, mwanadamu mpaka anafikwa na mauti hakutekeleza chochote katika alichoagizwa, wala hakusali, hakutengeneza mahusiano, mawasiliano baina yake na muumba wake, na roho ndo inatoka hivi, anakufa hali ya kuwa fala saddaqa wala salla, hakusadikisha chochote wala hakusali, anaenda zake kienyeji yenyeji tu. Walakin kadhaba watawalla, lakini alichokifanya ni kukadhibisha kila alichoambiwa, kapinga, kakataa, kakanusha. Watawalla, na taarifa hizo za dini na maelekezo ya Mola wake kayapa mgongo. Ana elimu yake ya chuo kikuu inamtosha mwenyewe. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alafu alipokuwa anaishi na watu wake anakaa kwa majivuno, kwa gogi ardhini hapa, anajiona yeye ndo yeye tu. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako kiumbe weye tena ole wako. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani Kaletwa hapa duniani aachwe tu aishi kienyeji yenyeji anavyopenda mwenyewe. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kwani si alikuwa manii tu yaliyomiminwa kwenye sehemu ya uzazi huyu? Thumma kana alaqatan, alafu yakageuka kitonge cha damu. Fakhalaqa fasawa, Allah akakiumba kitonge hichi mpaka akawa mtu sawa sawa, akamtimiza. Fajala minhu, akajalia Allah kutokana na tone lile lile la manii, azaujaini, akatoa aina mbili za viumbe, adhakara wal untha, atakuwa ni mwanamme au mwanamke. Alaisa dhalika biqadirin, aliyemtoa huko mwanadamu hawi na uwezo ala an yuhyi almauta, juu ya kumuhuisha aliyekufa. Kutokana na manii kaumba mtu mpaka kawa mtu sawa sawa. Sasa huyu mtu kesha kufa kalala ardhini na mambo yake, hawezekani kurejeshwa tena. Anawezekana kurejeshwa, atarudi na atayakumbuka aliyoyafanya na atalipwa.